Alama zao 53, wakati Lipuli wako nafasi ya 9 wakiwa na alama 29. Kikosi cha Lipuli, Deogratius Munishi mchezaji wa zamani wa Simba, lakini David Kameta upande wa kulia, Novat Lufunga, Peter Mwangosi na Paul Ngalema eneo la kati, Mwinyi Fredi, David Kenneth, Joshua na Darwish wanaongoza safu ya ushambuliaji. So, kikosi cha Simba golini ni Aishi Salum Manula baada ya kurejea toka mchezo uliopita. Kulia yuko Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kushoto, Kenneth Juma pamoja na Pascal Wawa katikati, Jonas Mkude kiungo mkabaji mmoja, viungo watatu washambuliaji na washambuliaji wawili, Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga.
Julio Elieza, kocha unaweza ukasema muda pengine wa Lipuli. Steven van der Broek amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, wamesheheni idadi kubwa ya mashabiki kutoka kila mahala. Assalamu alaikum Iringa, assalamu alaikum Dar es Salaam anakotokea Simba Sports Club, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, popote pale unapotupata. Kabumbu imeshaanza uwanja wa Samora. Sasa Chama Clatous anamwekea Kahata, wanagongana pale, wanajikanyaga namna gani? Nafasi nzuri sasa, Chama Clatous ameblock, ukiuleta na block, yule ni Peter Mwangosi.
Nzuri na waweka salama Lipuli. Francis Kahata alianguka, Bocco akaiweka kwenye njia. Clatous Chota Chama wakati anataka kumsalimu Dida tayari
Clatous Chota Chama, cheza Deogratias Munishi amepotea, cheza mpira unakwenda nje. Kipa zamani wa Simba pia na Yanga
hesabu zake zilienda tofauti, akaukosa. Kenneth Juma akatwisha ndoo ile, kenda kagonga juu ya mtambao wa panya. Faida kwa Lipuli imeenda nje, kwa Simba inakuwa imeongezeka kwenye takwimu tu.
anajaribu kwenda sasa, Mwinyi kwa nafasi amewekea Darwesh, good chance. Darwesh ameweka pasi namna gani? Kapteni vipi hiyo hapo?
Ameingia vizuri, akamtambuka Kahata, akaweka pasi kwenye njia. Darwish Saliboko, unajiuliza mara mbili.
Ameukosa, anakwenda taratibu tu, anaweka mtungi ndani, fantastic, bravo bravo, super save Aishi Salum Manula. Mwiva katandika vile vile, imewekwa kona. Bwana hatari,
Anaweza akawa ndio nyota kwa upande wa Simba. Kutokea engo ngumu, Kenneth Masumbuko anakula migebuka na akaachia fataki,
na anapiga deki nyuma huku hataki mzaa, ataweza kuwa ameuwai sasa. Mwinyi ama main anacha pasi tamu ile, Ibrahim Joshua inatandikwa chini chini kule, mwamuzi anasema ni goal kick na
na mipira kadhaa imeenda, anaonekana Ahmad Asas, moja kati ya wadhamini.
Zimbwe. Jonas, good pass, anamtafuta Francis Kahata, anamwekea katika John Bocco in control. Bocco John! Johnny, Johnny! Yes, papa! Team captain! Fantastic skipper John Raphael Bocco. Unatuchapa kweli baba. Anaambia semeni yes papa. Simba Sports Club wanaweka bomba limejengwa vizuri. Francis Kahata Nyambura, pasi ya upendo, pasi ice cream ya maziwa, what a pressing! James Samuel, bao maridadi sana la skipper, bao lake la tatu msimu. Wow!
Haikuhitaji muda mrefu kwa Francis Kahata kupaka paka rangi ule mpira. Tachi moja tu, John kama anaenda kushoto mwa ulango. Deogratius Munishi Dida anasogea, John anaipeleka engo ya pili. Utulivu mkubwa kabisa, tafsiri sahihi ya mtu pekee ambaye amefunga zaidi ya mabao 100 kwenye ligi ya Tanzania.
Kameta sasa Duchu anaokea Darwesh Saliboko, huyu ndo top scorer. Ni kona hiyo, Duchu anajaribu kuizungusha kona, Aishi Salum Manula, mwamuzi anasema amechezewa foul. Sasa mbio pale Ken Wilson na Darwesh wewe, hey. Ilikuwa mbio pale Ken Wilson Juma amecheza kishujaa.
Silaha yake ilikuwa timing, lakini tayari alikuwa ameachwa.
Hakutaka mambo mengi, ameugusa tu akakimbilia polisi.
Atauduchua vipi Duchu? Duchu anauduchua juu huku Aishi Manula anaipangua. Kenneth Wilson Juma na mchota nzima nzima ile. Mwamuzi asema ni foul, elekezwe Lipuli FC. Hiyo hapo.
Paul Ngalema fanya madhambi tulishi. Mwamuzi akiwa sawa, Paul Ngalema ni kama jazba hivi,
Anamfokea mwamuzi David Kameta. Anapoteza mpira mbele ya MK14. Meddie Kagere anakimbia katika njia, bado anao yeye, anaweka kwenye nafasi nzuri. Weka cross ile, ondosha. Tamelamba tope pale, anaondosha Peter Mwangosi. Hiyo hapo.
anaweza kuwa kinara kwenye safu ya ulinzi ya Lipuli. Ana mambo mengi, yeye ni sweeper moja tu, whether inaelekea kwenye kona ama inaelekea kutoka
Kahata anaweka Clatous Chota Chama, nafasi nzuri sasa ile. Lunga amejikanyaga, Hassan Dilunga. Dilunga Hassan, weka mpira, cheza goalkeeper Deogratias Munishi. Hiyo hapo
kwa kama sio, baada ya deflection ile mpira ulikuwa unaelekea kambani ule. Hakuwa na papara, kaweza karudi hatua kadhaa, kauacha wakati
alipoteza balance kiasi akaudundia ndani kwamba Lipuli wataweza kufika. Ken Wilson Juma, Darwesh Saliboko, ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club. Kenneth Masumbuko anababatiza kwenye ukuta. Anza kona fupi. Dakika 45 kipindi cha kwanza ni Simba Sports Club wakitoka kifua mbele, bao la kuongoza likifungwa na skipper captain wao mwita fantastic captain John Raphael Bocco. Anasubiria yeye, anamwambia yes, twende. Ni Simba wageni wa mpambano wakipambana na wenyeji Lipuli FC. Simba wakiongoza bao 1-0. Clatous Chota Chama ajaribu kuingia kwa nguvu sana. Chama Clatous aweka pasi tamu, sukari Bocco papana mtingisha mtu papa, mpira utabaki mawinguni, mpira utabaki juu. Ah, alimpindua mtu vizuri sana baada ya pasi tamu. Ah,
aliiweka kwenye nafasi Chama, licha ya kwamba alikuwa amezongwa. Bocco akawapunguza wawili wakakubali. Maamuzi yake ya mwisho hayakuwa na faida. Makadirio ya mpira na namna ambavyo amepiga umepaa
kwa mara ya mwisho walikuwepo msimu 2011-12 Simba wakichukua ubingwa, wengine wote wapya. Kapombe aliondoka kaenda Ufaransa, kaenda Azam, karudi tena na yuko chini.
kuviziana. Naona ni madhambi ambayo ameyafanya Nova Tufunga kwa Shomari Kapombe, kwa niko nyuma mtamishe zaidi, na mwamuzi anamuita pembeni.
Serge Pascal Wawa Sultan katika nafasi ile, Kennedy Wilson Juma ulipigwa mpira mrefu ule,
Wao walikuwa wanatengeneza.
wapi wenzake wapo? Cheza Kennedy na kosa, anaingia sasa Ibrahim, nafasi nzuri sasa ile, tandika kwa cheza Aishi Manula, cheza Aishi Salum Manula, namna gani Mwinyi, Papa John Bocco ndani ya penalty area.
Elias Mwinyi,
Hii inaitwa tit for tat, piga nipige kwenye mchezo wa VPL.
Simba walikuwa wanajiuliza,
Chama Clatous weka ndani kwa nafasi, oh! Poteza nafasi nzuri kweli kweli ile. Jonas Gerard Mkude. Ngalema sasa anapoteza mpira ule. Clatous Chota Chama anamwekea MK14. Meddie Kagere cheza Deogratias Munishi. Wao muita Dida. Ibrahim bado kwa uwanjani. Joshua Ibrahim anamwekea vizuri Kenneth Masumbuko. Kenneth anatangulizia ndefu ile. Cheza vizuri kabisa. Anapita nao Ngalema po. Mwamuzi asema mpira umeshatoka. Ulikuwa nje ya touchline.
alikuwa anafuata, amejaribu kupita Paul Ngalema, lakini tayari mpira ulikuwa umeshatoka. Amepiga Majaro ile.